Amina.
Nguvu ya maombi. Maombi ni nini?
Ndio.
Maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu.
Yes. Yes.
Ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu wake.
Amen.
Mwanadamu akiwasilisha shida zake pale ili apate majibu kwa Mungu, apate kumjibu.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Maombi ni taarifa ambayo mwanadamu anampelekea Mungu wake ili apate kuwasiliana na Mungu.
Ndio. Yes.
Maandiko anasema ombeni nanyi mtapewa.
Ndio.
Yeremia 33 anasema niite nami nitaitika.
Ndio. Amen.
Kile kitendo cha kumuita Mungu na yeye akakuitikia kinaitwa nini? Maombi.
Yes, makofi makubwa kabisa. Yes.
Sema tena amina. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Ili Mungu apate kukusikia, unahitaji kuwa mtu wa maombi Maombi ndio silaha pekee ambayo inaweza kupindua ufalme wa giza.
kabisa.
Mahali pakiwa na nguvu za giza, tunahitaji maombi kuhamisha ule ufalme wa giza Sema tena amina.
kabisa. Amina.
Mahali palipo na laana za kichawi, kupitia maombi laana inaondoka. Inaondoka. Kupitia maombi magonjwa yanaondoka. Kupitia maombi umaskini unaondoka. Kupitia maombi laana zinaondoka. Mateso yanaondoka. Na leo nakutabiria hapa, hiyo shida yako iondoke kwa jina la Yesu. Piga tena makofi ya juu, sema amina. Nisikilize, ukiwa mwana maombi, magonjwa kwako hayawezi kukaa. Ukiwa mwana maombi, madeni kwako hayawezi kukaa. Ukiwa mwana maombi, laana kwako haipo. Ukiwa mwana maombi, shida kwako hazipo. Ukiwa mwana maombi, ndoto mbaya hazipo. Ukiwa mwana maombi, biashara zako haziwezi kufilisika Unafilisika ni kwa sababu wewe sio mtu wa maombi.
kabisa kabisa.
Sema tena amina. Leo pokea nguvu ya maombi hapa. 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 Kila unachokiomba kijibiwe kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi.
Yes. Sema tena amina. Kanisa la sasa hivi limepoteza nguvu ya maombi. Kanisa kumekuwa na umbea, hakuna maombi. Madhabahu imekuwa ni mahali pa kusemana. Mchungaji huyu anamsema huyu, wanaacha kuomba. Sema amina. Wakati wa Kristo wanakazana kusemana, wachawi wanaungana ili kuibomoa kanisa.
Yes. Yesu, ongeza moto kama unaelewa kabisa.
Yes. Sema amina. Wakati wao unagombana na jirani yako, ndio. Wakati unaendekeza umbea, adui yako anatengeneza makombora kukubomoa.
Kabisa kabisa.
Ule muda unaopoteza kwenye umbea, ndio, elekeza nguvu kwenye maombi, utaokoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya utegemezi imevamia kanisa.
Yes.
Watu wengi sasa hivi tumezalisha kizazi kibaya. Kizazi kinapenda kuombewa ombewa.
Kabisa.
Hawataki kuomba wenyewe. Yes, unamkuta mtu ni mgonjwa, hataki kuomba, anategemea kuombewa.
Oh my Lord.
Mwingine anaenda Facebook anaposti ndo amelala hivi kwa huruma, niombeeni.
Yes.
Facebook nani amekwambia inaponya?
Nani huyo? Yes. Makofi ongeza wa mama mko wapi? Yes.
Sema amina.
Amina.
Ule muda unaopoteza kuweka bando, bora ungenunua hata Panadol. Sema amina.
Amina.
Anaenda na post Instagram ndio, oh jameni hapa hali tete. Hali tete.
Hali tete.
Kwenye Biblia maombi yanasema, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii na kila aombaye hupewa.
ndio, kabisa, Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Tuna kizazi cha vijana kimeinuka, ni kizazi cha ajabu ndani ya kanisa Kinawaza kuombewa ombewa.
kabisa. Amina.
Anawaza atabiriwe aondoke, Anawaza atabiriwe aombewe aondoke.
Aondoke. Aondoke.
Acha nikwambie, kuombewa kuna mwisho.
ndio, Yes.
Lakini mwenyewe kuomba kuna faida kubwa sana.
Kama unaelewa, makofi makubwa kabisa mbele za Bwana. Yes.
Na shetani amepiga jamii kubwa Jamii imeelekeza kwenye kuombewa.
kabisa. Ndio.
Mtu ana namba za watumishi kama 1000.
Akipitia shida anamwambia mtumishi fulani, niombee, niombee, niombee. Kwa nini usipige magoti wewe?
Kwa nini?
Anayeteseka ni wewe, anayeumia ni wewe.
Yes. Ni mimi.
Acha kuwa na roho ya utegemezi. Mungu akubariki.
Yes.
Matendo ya Mitume 3, shuka nayo hapo kama maji. Matendo ya Mitume 3, shuka nayo hapo kama maji. Na ubiri kitu kinaitwa nguvu ya maombi.
Amina.
Watu wengi wamepoteza hii nguvu ya maombi, ndio maana wanaomba na maombi yao hayajibiwi.
Kabisa.
Watu wengi wamepoteza nguvu ya maombi, ndio maana kila akiingia kanisani anaingia vile vile na kutoka vile vile, hakuna utofauti.
Vile vile. Hakuna hapo kabisa.
Watu wengi wamepoteza nguvu ya maombi, na ndio maana hata akiomba anasema nimeomba sana, nimefunga sana, nimekesha sana, nimetoa na sadaka, lakini Mungu hanisikii.
Sana. Sana.
Je, nguvu ya maombi unayo?
Unayo.
Mguse jirani yako, mwambie jirani, mguse tu vizuri, mwambie jirani, ile nguvu ya maombi unayo?
Jirani. Jirani. Ile nguvu ya maombi unayo?
Muulize tuambie, ile nguvu ya maombi unayo? Ongea kwa tuambie, ile nguvu ya maombi unayo? Nguvu ya maombi.
Yes.
Nguvu ya nini?
Ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Ndio. Yes.
Mahali popote unapopita ukiona hakuna njia, kimbilia haraka haraka magotini kwenye maombi.
Ndio. Yes.
Yupo mfanya njia pasipo na njia, mtengeneza njia.
Kabisa kabisa.
Mahali popote ukipita, ukiona ile hali hauielewi, matatizo ni chungu mzima, piga magoti kabla ya kwenda kulopoka kwa watu.
Ndio. Hey! Ndio. Amina.
Sema amina.
Amen.
Wa kwanza kumwambia shida yako ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu anafanya njia pasipo na njia.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Acha kuwakimbilia wanadamu. Wanadamu wana maneno mengi. Wanadamu watakujaza umbea. Wanadamu watakujaza maneno ya ovyo.
Kabisa.
Wewe mkimbilie Mungu.
Ndio.
Mungu ana neno moja la uzima wa milele. Na amesema neno lake ni kweli na hakika. Akiahidi anatimiza vile vile.
Kabisa. Makofi yako wapi kabisa?
Hapa ninaona mtu mmoja hapa. Ibada ya leo inabadilisha maisha yake.
Yes.
Ibada ya leo inabadilisha maisha yake.
Amina.
Ile roho ya umaskini inaisha kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inaisha kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa zinaisha kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Unisikilize.
Ndio.
Kuna mahali unapita, hauhitaji ushauri wa mwanadamu.
Yes. Kabisa kabisa.
Kuna mahali unapita, hauhitaji kwenda kusema kwa wanadamu.
Ndio. Kabisa.
Kuna mahali unapita, kuna wakati unafika ambao hauhitaji kumtegemea mwanadamu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Kuna wakati ukifika, hauhitaji kusikiliza maneno ya wanadamu.
Hey. Kabisa.
Maneno ya wanadamu yanapoteza mwelekeo.
Yanapoteza mwelekeo.
Sema tena amina.
Amina.
Msikilize Mungu. Maandiko yanasema yeyote aliyemkimbilia hajawahi kuaibika.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa. Yes. Ongeza makofi mama. Yes.
Soma hilo andiko.
Yes.
Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Petro na Yohana Na ile point ilikuwa ni saa ya nini? Ni saa ya kusali, manake ni muda wa maombi.
Ya kusali. Yes.
Ni muda wa nini?
Wa maombi.
Ni muda wa maombi.
Yes.
Mtakatifu, ichukueni nguvu ya maombi.
Yes.
Wana wa Mungu, ipendeni nguvu ya maombi.
Kabisa.
Ina majibu sahihi.
Amina.
Maombi yanatoa majibu sahihi kuliko maneno ya watu.
Kabisa.
Maombi yanatoa majibu sahihi kuliko ushauri wa wanadamu.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Maombi.
Yes.
Maombi yanaweza kabadilisha ile hatima mbaya ulioandaliwa na mapepo.
Amina.
Maombi yanaweza kabadilisha ile hatima mbaya ambayo umeandaliwa na wachawi.
Amen.
Maombi yanaweza kabadilisha ile hatima mbaya ulimwengu wa roho ikafutika na ikatengenezeka hatima mpya nzuri.
Maombi Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kazi ya maombi mojawapo ni kubadilisha ule mlima wa magonjwa, upate kusagasaga pawe tambalale.
Yes. Kabisa kabisa.
Maombi yana nguvu ya kuhamisha magonjwa.
Ndio.
Maandiko yanasema hivi, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, ukiingia kwenye maombi unaweza ukaamrisha mlima ung'oke ukatupwe mbali.
Hey. Ndio. Kabisa Amina.
Sema tena amina. Haujaijua ile nguvu ya maombi, ndio maana bado unateseka.
Ndio. Amen.
Haujaijua ile nguvu ya maombi, ndio maana bado unapitia shida.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mungu anamhitaji mtu mmoja kuokoa ukoo mzima.
Kabisa kabisa.
Mungu hatafuti rundo la watu, anamhitaji mmoja.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, manake wakipiga magoti na kumwomba Mungu na kuziacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitaliponya nchi yao.
Ndio. Yes. Ndio. Makofi yako wapi tena makubwa kama unaelewa?
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Wewe mama peke yako una nguvu ya kusimama Ukasimama ukafunga mkanda kidete, ukasema hakuna watoto wangu kuharibika, Hawataharibika.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Wewe mama unaweza ukasimama ukasema ninajisimamisha kwenye maombi, ndoa yangu hamna kuharibika, Haitaharibika.
Ndio. Hamna kuharibika. Kabisa.
Wewe peke yako unaweza ukasimama ukazuia mauti ndani ya familia, Vile vifo holela vikaondoka.
Hey! Ndio. Vikaondoka. Yes.
Sema amen.
Amen.
Piga tena makofi mengi.
Amina.
Wewe peke yako unaweza ukasimama, Ukoo mzima, iwe ni upande wa mama au ni upande wa mume au upande wa mke, Ukasimama ukapiga magoti, na maroho ya mauti yakaondoka, Maroho ya umaskini yakaondoka, maroho ya magonjwa yakaondoka, maroho ya ulevi yakaondoka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yakaondoka. Yakaondoka kabisa.
Pasipo maombi haiwezekani.
Haiwezekani.
Pasipo maombi hakuna kushinda.
Hakuna.
Sema amina.
Amina.
Silaha zetu watakatifu zina nguvu katika ulimwengu wa roho, hata kuweza kuhamisha ngome, Lakini nguvu ya watakatifu ni maombi.
Ndio. Yes. Ndio. Ni maombi.
Maombi ni kama chaji, unalichaji betri.
Yes.
Binadamu unayemwona yuko mara mbili. Mimi hapo unaponiona niko mara mbili.
Yes.
Kuna huyu wa rohoni na kuna mimi unayeniona wa mwilini.
Ndio. Hey.
Yule mtu wa rohoni, chakula chake ni maombi.
Hey. Ni maombi.
Sema amina.
Amina.
Chakula chake ni maombi.
Ndio.
Ili adui akupate, anaenda kumfunga yule wa rohoni.
Hey. Yule wa rohoni
Akifungwa wa rohoni, huyu wa mwilini hana nguvu.
hana nguvu kabisa.
Sema tena amina.
Kabisa kabisa.
Inabidi tukufungue ufahamu.
Yes. Ndio.
Tukufungue nini?
Ufahamu.
Ufahamu.
Yes.
Roho ya kulialia.
Ndio.
Ngoja niseme taifa la Mungu mpate kuelewa.
Yes.
Kuna muda adui akiona maombi haya yana mwanga, maombi haya yana nguvu, maombi haya yanaenda kusikilizwa, na mitego yangu inaenda kuanguka.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Adui anakujaza uchungu, unaanza kulia.
Yes.
Katikati ya maombi unaanza kulia. Watu wakikuangalia wanasema huyu amejazwa Roho Mtakatifu. Kumbe sio Roho Mtakatifu, ni roho ya uchungu imejaa ndani.
Yes.
Ule muda ambao ungeomba, ungetamka maneno angesikika, wewe unaanza kulia.
Yes. Oh my Lord.
Unakuja kushtuka maombi yameisha, umepoteza kila kitu.
Yameisha. Kabisa kabisa.
Mmenielewa mama? Mmenielewa?
Kama ungeelewa ungechapa makofi makubwa kabisa.
Yes. Unapoingia kwenye maombi, ondoa roho ya uchungu.
Ndio. Yes.
Ondoa roho ya uchungu.
Ndio.
Ondoa roho ya nini?
Ya uchungu.
Ya uchungu.
Yes.
Mwambie Bwana, nataka niseme nawe. Maandiko anasema nikumbushe, tuhojiane.
Yes.
Eleza hoja zako zenye nguvu, upate kupata haki yako.
Ndio. Kabisa.
Sio ulie.
Hapana.
Hivi mimi leo nimfuate huyu jamaa?
Hey.
Mimi nina shida.
Ndio.
Na kutatua shida yangu ni huyu hapa.
Ndio.
Alafu niende naweza. Alafu naondoka.
Yes.
Nimepeleka shida yangu pale?
Hapana.
Nimepeleka jambo Lakini nataka niende.
Hapana. Yes.
Bwana, nina changamoto moja, mbili, tatu.
Ndio.
Ninahitaji unisaidie.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Wamama wengi wanakumbwa na roho ya uchungu kwenye maombi.
Ndio.
Ghafla hisia zinaingia, anapata uchungu, anaanza kulia, anasahau ndio muda wa kutamka pale pale, Mungu amsikie.
Kabisa kabisa.
Mungu huwa ajibu nani kilio, ni kama ni kelele, anashindwa kusikiliza unaongea nini.
Kabisa.
Hakuna neno unalotamka pale, unalia.
Hakuna.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Hiyo roho ya kulialia ovyo iondoke.
Ndio.
Adui yako asiyaone machozi yako. Sema amina.
Amina.
Machozi haya yana thamani sana.
Kabisa.
Adui akiyaona anajua nimemkamata pazuri.
Pale pale.
Sema tena amina.
Amina.
Roho ya machozi iondoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 61 imejieleza pale vizuri. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Isaya 61 imejieleza pale vizuri.
Yes.
Imejieleza vizuri kabisa.
Amina.
Lakini wewe unakaa unalia, oh.
Yes.
Oh, Isaya 61 mstari wa 2 inasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Maana yake hautalia tena, anza kunani pale kumshangilia Mungu.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Wewe unalia kwenye maombi, nani akusikilize?
Amen.
Pokea nguvu ya maombi upate kuomba kwa jina la Yesu.
Napokea.
Tanzania inapokumbwa na maroho mabaya, hatupaswi kulaumu uongozi, hatupaswi kulaumu serikali, tunapaswa kupiga magoti watumishi wa Mungu, tuiombee serikali iendeshe nchi.
Ndio. Hapana.
Yes.
Sema amina.
Makubwa. Yes.
Tanzania inapoanza kupotea, maroho ya ushoga anavamia hapo, maroho ya usagaji anavamia hapo, magonjwa yanaingia hapo, umaskini unaingia hapo, laana inaingia hapo.
Ndio. Yes.
Tunapaswa kupiga maombi, tuipige ile mbaya itoke ndani ya Tanzania.
Yes.
Tunapoona chokochoko za kupoteza amani zinaanza kuibuka ndani ya Tanzania, hatupaswi kufurahia, hatupaswi kufurahia.
Hapana.
Kumbuka vita ikiinuka hapo, wakupata shida ni wewe, kama sio wewe, watoto wako, wazazi wako watapata shida.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina. Na ndio maana kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa naitenga Tanzania na roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Na roho ya usagaji nayapiga, na roho ya ushoga yanapigwa, na roho ya kichawi yanapigwa, magonjwa nyemelezi yanapigwa. Hebu piga na makofi mengi.
Sio. Amina.
Amina. Sema tena amina.
Amina.
Matendo ya Mitume 12:4 mpaka 11.
Amen. Matendo ya Mitume 12 mstari wake wa 4.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, Sikilize neno hili. Huyu jamaa anaitwa nani? Herode.
Yes.
Herode alipomkamata Petro akamweka gerezani.
Amen. Yes.
Akuishia kumweka gerezani, alimweka katikati ya vikosi vinne vinne.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini namba 4 ilitumika pale? Jumapili nimefundisha kwamba namba 4 ni namba ya vita.
Yes.
Ni namba ya mapambano.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Zekaria 6 mstari wa 2 nakwambia, nami nikainua macho yangu nikaona magari manne ya vita yanatoka kwenye milima miwili.
Yes. Amen.
Na huyo jamaa amewekwa katikati ya askari wanne.
Yes.
Vikosi vinne vinne vya maaskari pale. Endelea.
Wamlinde. Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Ndio. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila vikosi kichawi, kila vikosi
Kila vikosi vya kichawi, kila vikosi vya mapepo vilivyowekwa ili vinifuatilie na baraka zangu ninavipiga kuvitawanya, sema yale maroho machafu ya laana walioyapanda kwenye maisha yako leo nayapiga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Endelea.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Petro akalindwa gerezani. Kanisa alikwenda kulalamika?
Hapana.
Kanisa alikwenda kupiga makelele?
Hapana.
Kanisa alijaandamana?
Ndio.
Kanisa alijabeba mabango kwamba mtoeni Petro?
Ndio.
Kanisa waliingia kwenye maombi.
Maombi.
Sema amina.
Amina.
Kanisa waliingia kwenye nini? Kwenye maombi.
Yes.
Ngoja nikupe ushauri wa bure.
Ndio.
Unapoingia kwenye majaribu, usiende kutafuta nani wa kupita naye pale.
Hapana.
Tafuta Mungu peke yake atembee na wewe.
Yes.
Andiko anasema asiyelala, asiyesinzia, hauachi mguu wangu usogezwe.
Amina.
Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hata wakiinuka namna hii, yupo anayenilinda kwa jina la Yesu.
Chapa, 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 chapa makofi, chapa makofi makubwa kabisa.
Yes. Wewe unapita kwenye shida unaanza kulalamika, oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi. Roho ya kulalamika lalamika huleta mapigo.
Ndio.
Wana wa Israeli walipoendekeza malalamiko, kila akikaa Mungu anachofanya wakioni.
Ndio. Amina.
Amewavusha bahari ya Shamu, wamefika mahali wanaanza kulalamika, oh Mungu umetuacha.
Hapo sasa.
Amewavusha mahali wamepata maji, walikuwa hawana maji, wamekunywa kidogo tu wanaanza kusahau, Mungu umetuacha hapa, hakuna nyama, tunataka nyama minofu minofu, umetuacha.
Yes. Hapo sasa.
Hapo sasa.
Mungu akaona hawa hawafai, aliibua nyoka wa moto awang'ate.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Na we Mungu anaweza akakuachilia mapigo, ni kwa sababu tu ya roho ya kulalamika lalamika.
Ndio. Yes.
Iondoe na Mungu atakuponya kwa jina la Yesu.
Amina.
Malizia andiko.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Herode alipotaka kumtoa, kumbuka kanisa lilikuwa linaomba.
Usiku ule ule, Petro alikuwa analala katika askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakamlinda gerezani.
Usiku ule ule katikati ya askari wawili, ndio,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Baada ya kanisa kuomba sana, malaika wa Bwana akaingia gerezani mle mle.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yanawezekana.
Ndio. Yanawezekana.
Kuna mahali unafika, umati mzima unakugeukia kwamba Bwana huyu haiwezekani.
Ndio.
Nakwambia usiogope.
Usiogope.
Wanadamu wamesema.
Usiogope.
Mwanadamu anaweza akasema utakufa maskini.
Ndio.
Ni neno la mwanadamu, sio Mungu aliyesema.
Yes. Hapana.
Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu anajitamkia baraka.
Baraka.
Yes. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna upako Mungu alimwachia Ibrahimu akamwambia, atakaye kubariki, nimembariki, atakaye kulaani amejilaani mwenyewe pale pale.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nami naachilia neema na baraka zako.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Leo unapopita kwenye jaribu, Yesu akutumia malaika wake wapate kukulinda kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Yes.
Hata familia inapopita kwenye magonjwa, Yesu akutumia malaika kwa jina la Yesu.
Amen.
Pale kwenye shida ambapo umeona haiwezekani, Yesu akutumia msaada.
Ndio.
Inuka mahali ulipo.
Yes.
Inuka mahali ulipo.
Hallelujah.
Inuka mahali ulipo haraka haraka.
Yes.
Kuna vitu haviwezekani ila kwa nguvu ya maombi.
Yes.
Inua mikono yako juu namna hii. Uinuliwe Bwana Yesu, unatawala, Yesu tawala. Inua mikono yako juu. Uinuliwe Bwana Yesu, unatawala.
Mchafu, wewe pepo mchafu uliyewekeza makao yako kwa binti huyu, wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, ninapoongea ninaanza kukuhamisha kwenye biashara yake. Wewe pepo mchafu uliyewekeza nguvu zako kwa mama huyu hapa, waka moto wewe, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Anga lote limekamatwa, anga lote limekamatwa, viumbe vya giza Uchawi wa viumbe, iwe ni mende, ni matunguli, ni magonjwa, waka moto, waka moto wa Yesu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Vinapigwa.
Ninauona mlipuko, ninauona mlipuko. Wewe nyosha mikono yako, watumishi, tuwe macho.
Ndio.
Ufalme wa giza unatikiswa, Ufalme wa giza unatikiswa, Maroho machafu yanatikiswa, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Upande wa mama unatikiswa, Upande wa mama unatikiswa.
Unatikiswa. Unatikiswa. Yanatikiswa. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Unatikiswa.
Aliyeweka mizizi ya magonjwa, Aliyeweka mizizi ya magonjwa, Aliyeweka laana, Aliyeweka shida, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Wewe inua tu mikono yako juu namna hii.
Ndio. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Yes.
Kuna shoti inapigwa, Inua tu mikono yako juu namna hii.
Inapita. Yes.
Maandiko yanasema ghafla ukawajilia uvumi kama uvumi wa upepo.
Ndio. Yes.
Ndimi zikawakalia kichwani kila mmoja, Watu wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Kila mmoja. Yes.
Na Roho Mtakatifu akijaa, Upako wa magonjwa unaondoka, Upepo wa laana unaondoka, Umaskini unaondoka, Shida zinaondoka, Matatizo sugu yanang'oka, Sasa hivi moto unatembea Moto unatembea hapa.
Ndio. Unaondoka. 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 Yanaondoka. Sasa hivi. Yes.
Moto unatembea hapa.
Moto.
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 Moto unatembea hapa. Moto unatembea hapa. Mwili mzima ni moto.
Moto.
Mwili mzima ni moto.
Moto.
Mwili mzima ni moto.
Moto.
Mwili mzima ni moto. Mwili mzima ni moto.
Ndio.
Msaidie, msaidie, msaidie. Mwili mzima ni moto.
Tayari.
Viumbe vya kichawi vinaanza kuondoka.
Inaondoka.
Nani aliyefunga maisha yako?
Nani huyo?
Nani aliyefunga ndoa yako?
Nani huyo?
Nani aliyefunga maisha yako?
Nani huyo?
Ninapoongea sasa hivi, Wanabomoka kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Wanabomoka.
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 Bomoa.
Wanabomoka.
Bomoa.
Wewe inua mikono yako tu juu.
Yes.
Ninaiona Mbagala kwa mama huyo hapa.
Ndio.
Ninaiona Mbagala inavunjika.
Mbagala.
Naiona Mbagala inavunjika.
Tayari.
Mwamanga Mbagala.
Tayari.
Vunjika sasa hivi. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ninauona uchawi unatikiswa.
Unapigwa.
Ninaiona madhabahu ya kichawi Inavunjwa.
Inavunjwa. Inavunjwa.
Inavunjwa.
Vunja.
Inavunjwa.
Vunja.
Inavunjwa.
Vunja.
Inavunjwa.
Vunja.
Ninaiona Tanga.
Tanga.
Naiona Tanga.
Tanga.
Naiona Tanga.
Inavunjwa.
Naiona Tanga.
Inavunjwa.
Naiona Tanga.
Vunja.
Sijui watumishi wako wapi.
Yes. Ndio.
Ninapoongea Maroho ya kichawi Saidia, saidia, saidia.
Sasa hivi. Yanapigwa.
Maroho ya kichawi yanakamatwa hapa.
Yes.
Roho za kichawi Nguvu za giza Ombea watu pale.
Zinapigwa. Zinakamatwa.
Wewe inua tu mikono yako juu namna hii.
Yes.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ninazitikisa zile madhabahu zilizokamata maisha ya watu.
Ndio.
Natikisa zile madhabahu Zilizokamata maisha ya watu.
Ndio. Yes.
We madhabahu, We madhabahu, We madhabahu, Madhabahu ya magonjwa, Madhabahu ya laana, Madhabahu ya mateso, Vunjika, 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 Unayejiandaa kuvunja ndoa yake, Vunjika sasa hivi, Waka moto, waka moto, pokea moto sasa hivi, waka Waka moto, Vikosi vya nguvu za giza Pokea moto, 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 Ninaiona Zanzibar, Naiona Zanzibar, Naiona Zanzibar Inakamatwa viumbe vibaya toka Zanzibar, waka moto, waka moto, waka moto, waliofika mbele wasiondoke Hapa hapa naachilia moto, Naiona Mbagala tena kwa mara pili.
Madhabahu. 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 Tikisa. Tikisa. Vunja. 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 Vunjika. Vunjika. Sasa hivi. Moto. Vinapigwa. Moto. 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 Zanzibar. Naiona Zanzibar. Ndio. Moto. Ndio.
Naiona Mbagala Naiona Mbagala Na binti huyu.
Imekamatwa. Imekamatwa. Ndio.
Maroho machafu kamata, Kamata wanaume, kamata, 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 kamata.
Shika.
Uchawi wa viumbe Lipuka sasa hivi.
Umekamatwa. Lipua.
Waka moto, Chomoka, yes, chomoka, yes.
Waka.
Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Peleka pale mbele, moto unawaka.
Ndio. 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 Moto wa Yesu.
Kila mmoja anatembelewa hapa.
Tayari.
Nimesema kamateni kijana
Yes.
Kamata vizuri.
Yes. Yes.
Ni muda wa kazi.
Ndio.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Yes.
Ule kule mbali, sogea, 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 sogea.
Yes.
Msaidie mama, msaidie, msaidie, msaidie.
Tayari.
Watumishi msaidie.
Yes.
Watumishi msaidie.
Yes.
Ninapoongea ule mnyororo wa magonjwa Mnyororo wa laana Mateso uliyowekewa Yanavunjika kwa jina la Yesu.
Unakatwa. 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 Yes.
Sasa hivi.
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 Mimi sijui wamepanda nini kwenye maisha yako.
Ndio.
Sijui wamepanda nini kwenye ndoa yako.
Ndio.
Ninapoongea, sauti hii inapenya kwenye madhabahu za kichawi. Sauti hii inapenya kwenye madhabahu za kichawi.
Inapita.
Sogea tu mbele, sogea, toa viti.
Yes.
Toa viti, toa haraka haraka. Toa viti hivi.
Yes.
Nataka kila mmoja aliyeingia hapa.
Ndio.
Ule upako mtembelee.
Ndio.
Upako unamtembelea.
Ndio.
Sasa hivi.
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 Inua mikono yako juu.
Yes.
Ninaona maroho ya kichawi.
Ndio.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Funga macho.
Ndio.
Kila mbegu chafu Mbegu chafu Mbegu chafu Mbegu chafu Kila ulivyomlisha Inapigwa shoti.
inapigwa. inakufa. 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 inakufa.
Inapigwa shoti. Inapigwa shoti. Inapigwa shoti.
Choma.
Inapigwa shoti.
Choma.
Shoti, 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 shoti. Waka moto uende.
Waka moto.
Waka moto uende.
Waka moto.
Waka moto uende.
Waka moto.
Wewe bibi.
Ndio.
Wewe bibi.
Waka moto.
Wewe bibi.
Waka moto.
Kurupuka.
Waka moto.
Kurupuka.
Choma.
Sasa hivi.
Choma.
Sasa hivi.
Choma.
Sasa hivi.
Choma moto.
Sasa hivi.
Choma moto.
Sasa hivi.
Choma moto.
Sasa hivi.
Choma moto.
Roho za kichawi Peleka kule mbele.
Inaungua.
Sasa hivi. Peleka kule mbele.
Yes.
Mwisho watumishi. Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ndio.
Yoyote yule aliyefunga yoyote. Aliyefunga mabinti. Aliyefunga mabinti. Anawachia.
Anaachia.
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 Mbegu ya kichawi Ndani ya mtoto huyu.
inakufa. Inakufa.
Mbegu ya kichawi Mbegu ya kichawi Mbegu ya kichawi Mbegu ya kichawi Peleka kule mbele.
inakufa. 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 inakufa.
Mbegu ya kichawi Mbegu ya kichawi Na mtu akifika mbele asiondoke.
inakufa. inakufa.
Kila utawala wa nguvu za giza Madhabahu Zinaanza kuvunjika.
unakufa. zinakufa. Zinavunjwa.
Zinavunjika.
Zinavunjwa.
Zinavunjika.
Zinavunjwa.
Madhabahu mbaya.
Vunja.
Madhabahu ya mateso.
Vunja.
Madhabahu ya laana.
Vunja.
Waka moto.
Vunja.
Achia sasa hivi. Achia sasa hivi. Mwachie.
Achia.
Mwachie.
Achia.
Mwachie.
Achia.
Chomoka.
Achia.
Chini. Ondoka humu ndani.
Ondoka.
Ondoka humu ndani.
Ondoka.
Maroho machafu.
Ondoka.
Maroho machafu.
Yanaondoka.
Maroho machafu.
Yanaondoka.
Maroho machafu.
Yanaondoka.
Ule muunganiko na madhabahu za giza.
Ndio.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Unavunjika.
Unavunjwa.
Unavunjika.
Unavunjwa.
Unavunjika.
Unavunjwa.
Unavunjika.
Vunja.
Unavunjika.
Vunja.
Zile madhabahu Zile madhabahu.
zinavunjwa. Vunja.
Zile madhabahu.
Vunja.
Vyote mlivyomlisha.
Vunja.
Vinachomoka.
Choma.
Vinachomoka.
Choma.
Vinachomoka.
Choma.
Vinachomoka.
Choma.
Ninauharibu mtandao wa mapepo.
Unaharibiwa.
Ninauharibu mtandao wa nguvu za giza.
Unaharibiwa.
Ninauharibu mtandao wa washirikina.
Unaharibiwa.
Ninauharibu ule mtandao mbaya.
Unaharibiwa.
Ninauharibu mtandao mbaya.
Unaharibiwa.
Chochote alicholishwa, uharibifu wa ndoa yake, sasa hivi, unaondoka.
chochote, chochote, sasa hivi Unaondoka.
Achia ndoa yake.
Achia.
Achia ndoa yake.
Achia.
Achia ndoa yake.
Achia.
Hama kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu wa kiuchumi Uharibifu wa kiuchumi Ng'oka uende.
inapigwa. unaachia. Ondoka.
Ng'oka uende.
Ondoka.
Ng'oka uende.
Ondoka.
Ng'oka uende.
Ondoka.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Mwachie binti.
Mwachie.
Mwachie binti.
Mwachie.
Mwachie binti.
Mwachie.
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 Maroho machafu yanaanza kuondoka.
Yes.
Maroho machafu yanaanza kuondoka.
Yanaachia.
Piga verondoke.
Ondoka.
Hama.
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 Viumbe vya giza.
Ondoka.
Viumbe vya giza.
Ondoka.
Viumbe vya giza.
Ondoka.
Viumbe vya giza.
Ondoka.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Vunja.
Ninaachilia mwanga.
Yes.
Popote mlipomfunga, popote mlipomshikilia, toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto, Biashara zake, Pesa zake mnazoiba, Kila anachoanzisha kinakufa, Kila anachoanzisha kinakufa.
popote, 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 Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. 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 Ndio.
Waka moto, Waka moto, Waka moto, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Madhabahu zinavunjika, Madhabahu zinavunjika, Madhabahu zinavunjika, Madhabahu zinavunjika, Madhabahu zinavunjika, Madhabahu zinavunjika.
Waka moto. Waka moto. Waka moto. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. zinakufa, zinavunjwa. zinavunjwa, zinavunjwa. Vunja. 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 Vunja.
Yes.
Vile vitu alivyokanyaga njia panda vinaondoka, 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 Shida ya miguu Vinavyoota kwenye miguu yake Potea, Potea, Sasa hivi Potea, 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 Kamata vijana, kamata vijana, kamata vijana.
Ndio. Vinaondoka. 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 inakufa. Inaondoka. Potea. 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 Potea.
Kinachokula miguu yake, kamata vijana. Wako wapi vijana? Njoo. Yes. Ninakuongelesha wewe mzimu Uliyeweka shida kwenye miguu, Inaharibika, kumbe ni wewe.
Ndio. Ndio. Ni wewe.
Roho ya uharibifu Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Madhabahu ya kichawi Madhabahu ya kichawi Madhabahu ya kichawi Waka moto.
Ni wewe. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Inakufa. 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 Waka.
Naona miguu inavimba, kumbe inaharibika hivi.
Yes.
Lakini sio ukweli.
Yes.
Huyu mama ametokea Mbagala. Nani aliyemleta? Nani aliyemleta? Amekuja mwenyewe. Funga vizuri watumishi, kwani makini sana. Ninaisemesha miguu ambayo inaharibika. Ninaisemesha miguu inaharibika. Madhabahu Maroho ya kafara.
Ndio. Ndio.
Maroho ya kafara.
Ndio.
Maroho ya kafara.
Ndio.
Roho za kafara.
Zinakufa.
Roho za kafara.
Zinachomwa.
Roho za kafara.
Zinachomwa.
Waka moto.
Inawaka moto.
Waka moto.
Inawaka
Lipuka sasa hivi. Roho za kafara. Hakuna kufa.
Hakuna.
Chomoka sasa hivi. Na miguu kuanzia leo inaanza kurudi kwenye hali yake.
Ndio.
Ule uharibifu uliofanya maisha.
Yes.
Unakufa.
Unakufa.
Sumu ndani ya mwili wake Inapotea.
Inapotea. Inapotea.
Inapotea.
Inapotea.
Inapotea.
Inapotea.
Inapotea.
Inapotea.
Inapotea. Inapotea. Mwili wa mateso unaharibika.
Unaharibika.
Sasa hivi.
Ndio.
Ninavuruga na mwili wa magonjwa.
Yes.
Na vuruga ile madhabahu ya magonjwa.
Vuruga.
Machoka aliyong'ata ng'ata mwili huu Yanakufa.
Yanakufa. Yanakufa.
Yanakufa.
Yanakufa.
Yanakufa.
Ndio.
Yanakufa.
Ndio. Fanisha.
Sasa hivi.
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 Fanisha.
Waka moto. Fire. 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 Lipuka.
Lipuka.
Endelea hapo.
Yes. Ndio.
Endelea hapo. Funga macho. Roho za kichawi Zinalipuka.
Zinakufa. Zinalipuka.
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 Waka moto.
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 Kila uharibifu. Kila uharibifu.
Waka moto.
Kila uharibifu.
Unateketea.
Kila uharibifu.
Unateketea.
Potea.
Yes.
Roho ya uchungu inaondoka.
Inaondoka.
Roho ya uchungu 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 Ndani ya moyo unayenyima nafasi ya Mungu kukaa.
Inaondoka. Unaondoka. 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 Unaondoka.
Potea.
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 Na kila jaribu linaondoka.
Yes.
Napotea.
Potea.
Funguka.
Yes.
Funguka.
Yes.
Funguka.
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 Nasema funguka.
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 Vinavyotembea ndani ya nyumba yako.
Inakufa.
Sasa hivi.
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 Inakufa.
Achia.
Yes.
Kwa mama huyu.
Ndio.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kila minyororo Kila minyororo Waka moto.
Inalipua. Inakatwa.
Shida ambazo mnampa kwenye miguu Ndani ya familia yake.
Zinaondoka. Inaondoka.
Ndani ya familia yake. Waka. Uzao wake umeuharibu kwa ni wewe.
Ndio.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Uponyaji unapatikana.
Yes.
Ibrahimu alisema katika mlima wa Bwana inapatikana.
Yes. Inapatikana.
Na leo funguo za watu hapa zinapatikana.
Zinapatikana. Yes. Ndio.
Mwachilie.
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 Nasema mwachie.
Ndio.
Nasema mwachie.
Ndio.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Bebeni, mnashangaa nini?
Yes.
Peleka kule mbele.
Tayari. Yes.
Sasa hivi mwachie binti huyu.
Yes.
Ondoka.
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 Kila shida Kila shida Kila tatizo Hama.
Inaondoka. Inaondoka. Inakufa. Hama.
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 Jina la Yesu.
Yes. Yes.
Mama mkwe.
Ndio.
Mama mkwe.
Ndio.
Nimerudi tena kwako.
Yes.
Mama mkwe.
Yes.
Mama mkwe.
Yes.
Mama mkwe.
Mama mkwe.
Ni nini shida mzee?
Yes.
Mike ya kwangu. Mama mkwe, ondoka, ondoka.
Mama mkwe, ondoka, Ondoka.
Hivi vitu ulivyomlisha ndani ya tumbo, ninavisemesha, vinaanza kupanda na kuondoka.
Yes. Yes. Yes.
Vinapanda na kuondoka.
Vinaondoka.
Pandisha, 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 Sasa hivi.
Vinaondoka. Pandisha. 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 Sasa hivi.
Chomoka.
Yes.
Inua mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, ile nguvu ya neno ninaivuta itende kazi kwenye maisha Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji.
Bwana Yesu, ile nguvu ya neno ninaivuta itende kazi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, Ninakuhitaji wewe.
Inua mikono yako, piga na makofi tena mengi kabisa.
Yes.
Unisikilize jambo moja, sema amina.
Amen.
Ulimwengu unaoona uliumbika kwa neno.
Yes.
Dunia unayoiona iliumbika kwa neno.
Yes.
Na kusudi la Mungu ni mtu aishi katika kila neno ambalo linatoka kwa Mungu, sio kwa wanadamu.
Amen. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Chochote ambacho unakifanya, hakikisha kuna neno la Mungu pale ndani yake.
Yes. Amen.
Utafanikiwa.
Yes.
Chochote ambacho unakifanya, hakikisha kina neno la Mungu pale, utafanikiwa.
Chochote. Ndio. Yes.
Inua mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, kila ubaya nililotengenezewa, vikao vilivyokaliwa kwa ajili yangu, vikao vilivyokaa kwa ajili yangu, kila madhabahu zilizokaa kwa ajili yangu, zile madhabahu nazitawanya, nazitawanya, Haya, anza kutawanya namna hii, tawanya kabisa, tawanya, tawanya, tawanya.
Bwana Yesu, kila ubaya niliyotengenezewa, vikao vilivyokaliwa kwa ajili yangu, vikao vilivyokaa kwa ajili yangu, kila madhabahu zilizokaa kwa ajili yangu, zile madhabahu nazitawanya, nazitawanya. Yes.
Kila madhabahu nataka nione watu wanatawanya. Usisimame sehemu moja, tembea kila mahali, tawanya zile madhabahu. Maneno mabaya uliyotamkiwa, maneno mabaya ulionenewa, tawanya,
Tawanya. Inua mikono yako sasa, anza kutawanya. Inua mikono juu, inua mikono yako juu, endelea kutawanya.
Haya, tawanya, tawanya, tawanya. Tawanya watesi wako. Haya, tawanya sasa. Yale majeshi yao, watawala wa wachawi, watawala wa waganga, watawala wa mizimu, watawala wa mashetani, tawanya, tawanya, tawanya majeshi ya giza, majeshi ya wachawi, majeshi ya mapepo yanatawanywa, yanatawanywa, juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu, watawanye, watawanye, wavamizi, wavamizi wa biashara, wavamizi wa afya yako, wavamizi wa nyumba yako, tawanya, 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 majeshi ya kuzimu, majeshi ya baharini, majeshi ya makaburini, majeshi ya giza, majeshi ya shetani, majeshi ya mizimu, ya baba, ya mama, piga, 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 haya, piga, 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 wewe piga, piga, piga majeshi ya giza, piga falme zao, piga utawala wao, piga mamlaka zao, mamlaka za wachawi, mamlaka za mapepo, hizo kamata.
Wewe inua mikono yako juu,
Nyanyua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kila mavazi tuliyovalishwa, kila mavazi tuliyovalishwa, vazi la umaskini, vazi la laana, vazi la kukataliwa, vazi la kukosa kibali, hayo mavazi leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua. Sikia, ili kusudi Mungu akubariki, lazima uvue yale mavazi ya zamani. Hata ye Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Ili ubarikiwe, vua Watatu ambao mara nyingi anasikia chini ya kitovu hapa kama kuna kitu kinakamata namna hii kwa muda kama dakika chache, alafu kinamwachia. Ni mara kwa mara kitu kinatembea kama chini ya kitovu hapa. Hebu kama upo kimbia mbele hapa mapema haraka haraka. Kuna watu kama watatu, wanne, watano hivi ambao Mungu ameniambia kwa hapa kuna kitu kinatembea chini ya kitovu hapa. Mchana unasikia kitu kinakamata namna hii, kitu kinafunga kabisa hivi kama kuna kitu kinatembea pale.
Yes.
Yes. Yes, Lord. Wewe unayerudisha afya zilizopotea.
Yes.
Unayerudisha matumaini.
Ndio Bwana.
Ibada ya leo Mungu ameniambia omba kwa imani.
Yes. Amen.
Kuna msingi mahali ambapo unaenda kujenga baraka zako.
Yes.
Na maisha yako yanabadilika.
Amina.
Mtumishi wa Mungu amesema, Mungu hawezi kukubariki kama kuna mavazi ambayo umevalishwa ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Ukisoma Kutoka 3, Mungu alimwambia Musa, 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 usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako.
Yes. Amina.
Mahali hapa ni mahali patakatifu.
Yes.
Vua kwanza viatu vyako.
Yeah.
Musa alivalishwa viatu vibaya.
Yes.
Sijui wewe umevalishwa maroho ya nini.
Amen.
Inua mikono yako juu namna hii.
Yes.
Usionyeshe kuchoka.
Amen.
Lipo jambo Mungu anaenda kukubariki.
Yes.
Wala sio kwamba nakutesa, hapana. Utanipenda kesho. Sema amina.
Amen.
Maisha yako akianza kustawi utanipenda.
Yes.
Sema leo ninavua, ninavua mavazi machafu, ninavua, ninavua mavazi mabaya niliyovalishwa ulimwengu wa roho, vazi la magonjwa, vazi la laana, ninavuliwa,
Ninavuliwa. Haya, vua sasa. Endelea kuvua mavazi yako. Mavazi ya laana, mavazi ya magonjwa, mavazi ya shida. Ninavua, ninavua.
Wakati na wakomboa hawa, Mungu ananiambia kuna mtu hapa ambapo wapo kama wawili watatu. Kuna mahali ulihifadhi fedha alafu zimekuwa zikipotea ndani ya nyumba yako.
Yes.
Oh yes.
Kuna watu ambao fedha zinapotea ndani ya nyumba yake.
Yes.
Ndani ya nyumba yako. Sio wapi, ndani ya nyumba yako fedha zinapotea.
Amen.
Na ni mara mbili au mara tatu imekutokea.
Yes.
Kimbia hapa mbele na haraka. Fedha zinapotea ndani ya nyumba yako.
Yes.
Laiti ungejua upako unaotembea hapa.
Yes.
Ungejiambatanisha.
Yes.
Ungevua mawazo mabaya.
Yes.
Ungevua uchovu.
Yes.
Ungevua kuangalia muda umeenda. Ungemaliza unapotoka hapo utoke na jambo lako la baraka leo leo.
Amina.
Kuna watu hapa ambao kila akijaribu kuweka uwekezaji ni ufugaji.
Yes.
Vile vitu vinakufa, anaanza moja.
Amen.
Nimededicate kwenda ufugaji.
Amen.
Amepambana, ameweka mifugo mara kwanza imekufa.
Yes.
Akaweka mara pili.
Amen.
Na yenyewe inachacha kufa.
Yes.
Mwingine ameweka mara tatu.
Amen.
Hebu pita hapa mbele haraka haraka.
Yes. Pita mbele.
Siongei maneno ya kutunga.
Yes.
Ni kitu ambacho Mungu ananisemesha hapa.
Amen.
Nipate kusaidia watu.
Yes.
Inua mikono yako juu namna hii. Kuna vitu ambavyo vifungo vimefungwa ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna vifungo ambavyo umefungwa ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna vifungo umefungwa ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kila unapojaribu kuinuka namna hii, vinakuvuta nyuma.
Ndio. Yes.
Sijui nani aliyeweka.
Yes.
Ni bibi mimi sijui.
Ndio.
Ni babu mimi sijui.
Yes.
Ni mchawi mimi sijui.
Ndio.
Popote alipokuvalisha vifungo, Inua mkono ishara upanga namna hii.
Popote.
Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mkono wangu
Mkono wangu ninaugeuza upanga wa moto, gawanya,
upanga, wa moto, inagawanya, na kurarua, na kupasua, kila kifungo, pasua, kila kifungo kilichowekwa mbele yangu, kifungo cha umaskini, kifungo cha madeni, kifungo cha laana, na kupasua, anza kukata, anza kukata,
kupasua,
Leo linakatwa, leo linakatwa, leo linakatwa.
Inua mikono yako juu namna hii.
Yes.
Sisi tulio mbele turudi nyuma. Sema hii Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema hii Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nivalishe baraka zako.
Nivalishe Baraka zako.
Sema hii Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nivalishe baraka zako.
Nivalishe Baraka zako.
Ile wingu la baraka.
Ile wingu La baraka.
Ile wingu la baraka.
Ile wingu La baraka.
Ile wingu la neema.
Ile wingu La neema.
Ile wingu la utajiri.
Ile wingu La utajiri.
Ile wingu la mafanikio.
Ile wingu La mafanikio.
Nalivaa kwa damu ya Yesu. Ile roho ya kuahidiwa, alafu vitimia, naifuta. Lete kibali, nipe kibali, nipe kibali cha kukubalika kila mahali, kwenye biashara, kazini kwangu, kila mahali nionekane bora. Wanaokataliwa naifuta, anza kuvaa namna hizo kibali. Mwambie Yesu, nivalishe neema yako.
Kibali Bwana, achilia neema yako. Nipe kibali Bwana.
Yes.
Valisha baraka zako.
Nivalishe Yesu.
Kibali.
Valisha, valisha. Yesu nivalishe. Nivalishe kibali. Nikubalike Bwana. Kila sehemu. Nivalishe Yesu. Nivalishe Yesu. Nivalishe Yesu. Nivalishe kibali. Nami nionekane. Niinuke Bwana. Niende nikaangaze. Niinuke Bwana. Niangaze kazini kwangu. Niinuke Bwana. Niangaze kwenye ndoa. Niinuke Bwana. Niangaze kwenye jamii. Niinuke Bwana. Niangaze serikalini. Niinue Bwana. Niende nikaangaze. Niangaze Bwana. Niangaze Bwana. Niinuke Bwana. Nivae kibali. Nivalishe kibali. Nivalishe kibali.
Kazini.
Unanyunyizia maji kanisa, tuimbe. Kwenye kazi zangu wakati wa ukame, paza sauti. Wakati punguza kidogo piano. Uachi kwenye biashara zangu ninyunyizie maji. Oh, wakati
Wa ukame.
Uachi
Uachi ninyauke. Ona kupenda.
Uachi
Uachi ninyauke.
Yes.
Kupenda.
Una mikono yako juu, anza kupiga makofi, mwambie Yesu nakupenda. Tamka tu maneno ya Yesu nakupenda. Maana wewe Bwana ni mlinzi wangu, nakupenda. Yesu
Yesu wa mbinguni nakupenda. Yesu pekee ndiyo Bwana. Yesu pekee ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yesu
Wakati bado inaendelea, nimeziona funguo nyingi sana hapa.
Chapa makofi makubwa.
Amina.
Amen.
Amina. Nilipomuuliza Yesu hizi funguo ni za nini?
Yes.
Yesu akaniambia kuna watu walifungiwa mahali itakiwa wawe mahali fulani.
Ndio.
Zile funguo ni hizi hapa, waende wiki hii kwa jina la Yesu.
Ungechapa makofi na vigelegele tena kwa Bwana.
Zile biashara za watu ambao zimefungiwa kwenye maroho ya ukame zinaenda kupata wateja wiki hii. Wale watu ambao pesa zao zinapotea potea, zinapukutika bila kukaa, wale ambao wanategemea kupata kazi ndani ya wiki hii iwe ni wewe kwa jina la Yesu.
Wote. Yes, napokea.
Amina. Naiona heshima mtu mmoja anaenda kurudi mara saba kwa jina la Yesu. Na ninauona upako wa kukubalika kuanzia kesho. Ukienda kazini hautaonekana wa kawaida, nenda kaonekane mwingine kwa jina la Yesu. Ninawaona wamama fulani hapa, ndoa ambazo hazina amani, nenda kakubalike na mume kwa jina la Yesu.